Alipoanzisha mpango huo mnamo Juni 1 mwaka 2013, Rais Uhuru Kenyatta aliazimia kuhakikisha kwamba akina mama wajawazito wanajifungua pasipo kuhangaika, hali ambayo mara nyingi ilisababisha wengi wao kupoteza maisha au kuwapoteza wanao wachanga. Hata hivyo, wapo akina mama ambao bado hawajapata afueni hii, kwani baadhi yao wamewapoteza wanao wakati wa kujifungua.
Nikarudi kwa choo. Hii kurudi sasa ya mwisho. Nikaambia nurse, hii uchungu sasa imezidi. Kidogo hivi nikatapika kitu si ya kawaida, very sugary. Na sasa nilitapika, nikasikia ni kama kitu kinatoka kutoka huko chini. Nikamwambia nurse, si unisaidie. Akaniambia nakusaidia nini? Wewe si ulikuwa umekuja hapa hivi una bleed, wewe uko bed rest. Nikamwambia nurse, pale sasa imefika utanisaidia tu hivi. Kidogo nikasikia kama sasa kitu inataka kutoka kabisa. Akaniambia kumbe ulikuwa serious. Akakimbia labor akaleta wheelchair. Akaniambia hebu keti hapo kwa wheelchair, na singeweza hata kusongesha mguu. Ikabidi nikajikaza nikakaa kwa wheelchair. Kufika huko kwa labor nikawekwa kwa form nikae.
Marcelina Ongachi kutoka mtaa wa Korogocho, Nairobi, anasema baada ya kufika kwenye kituo kilicho karibu kujifungua, ilibainika kuwa hangepata usaidizi wa kujifungua salama, na hapo akalazimika kuhamishwa hadi katika hospitali ya Mama Lucy.
Singeweza kukaa. Nikapiga magoti chini. Daktari mwingine mwanaume akakuja akaniuliza uko na shida gani? Nikamwambia hey, mimi ni kama kitu inatoka kutoka huko chini na sijui ni nini. Kaniuliza siku zako za kujifungua zimefika? Nikamwambia bado. Akaambia nurse, wacha tumuingize huku ndani. Juu ni kama ni premature delivery, let's try to save the life of the kid. Akaniekea ile maji ya uchungu. Akaniambia, anasikia namwambia hii maji irana haraka haraka ili mtoto atoke haraka, tuone vile tutasaidia mtoto. Incubator alikuwa ameshatengeneza hapo karibu ya emergency kabla mtoto hajapelekwa kwa nursery. By bad luck akaitwa kwa theater, kulikuwa na emergency, akaniacha na huyo nurse. Huyo nurse akafunga mlango, akarudi pale kwa nurse desk. Hii maji nimeshaikuwa ina run. Hata ikumaliza dakika 5 nikamwita nurse, nasikia kupupu. Kaniambia acha kupiga kelele, si ndio tunajua sasa ile mtoto atatoka. Dakika hiyo hiyo mtoto akatoka. Nikasikia mtoto anacheza hapa chini. Kamwambia nurse, mtoto ametoka. Ndio akafungua mlango akasema, wa, kumbe mtoto ametoka. Haikukaa dakika 5 nikaona mtoto ametulia. Nikasema kiroho kama mtoto wangu ameaga. Sasa singeweza kusimama kwa sababu placenta haikutoka. Yeye kuingia akakuja tu kwa tumbo akaanza kufinya ili placenta itoke. Baada ya kutoa placenta akarudi huku kando akakata hiyo umbilical cord akafunga. Akaniinulia hivi mtoto juu. Nikamuuliza Celestine alikuwa baby? Nikamwambia alikuwa baby girl. Pole sana ametuacha. Wewe bado ni mdogo utapata mwingine.
Utafiti uliofanywa na shirika la Open Society Initiative East Africa katika kaunti za Nairobi, Kilifi na Migori unaonyesha kwamba idadi ya wanawake wanaojifungua katika hospitali za umma bila malipo inapungua miaka inavyozidi kusonga kutokana na huduma duni. Profesa Owuor Olunga ni mtafiti mkuu wa shirika hilo.
Hii mambo ya free maternity huwa ina tashwishi kidogo, ina shida manake fedha hazifikii hospitali inavyohitajika. Alafu hao watu walivyosikia kuwa huduma pale ni za bure, kidogo watu wengi wana upungufu wa kifedha. Kwa hivyo watu wengi walienda pale, lakini ikawa wanaowahudumia walikuwa wachache. Sasa ikawa quality of healthcare services ikarudi chini, ikawa nadra mno.
Aidha, mkurugenzi mkuu wa shirika la White Ribbon Angela Nguku anasema wengi wa kina mama wanakosa kutumia huduma hizo za bila malipo kutokana na ukosefu wa vifaa muhimu na dawa pamoja na kudorora kwa utoaji wa huduma.
Mara ya kwanza vituo vya afya vilirecord wanawake wengi sana walienda kujifungua, lakini walipofika pale kwa vituo vya afya wakakuta hakuna madawa, hakuna madaktari, hakuna wauguzi, hakuna damu. Wanaambiwa waende wakanunue vitu hata simple kama syringes. Vyoo ni chafu. Wakienda pale hakuna hata linen, hakuna shuka za vitanda. Kwa hivyo waliacha kwenda, walienda wakaambia wenzao msiende huko, mkienda huko mtakufa. Wanasema wanaenda huko wanakuta watoto wanakufa baridi kwa sababu incubators hazifanyi kazi ama ni chache, ama wakienda pale incubator wanashare watoto, wamama wanashare watoto vitanda. Kwa hivyo watafanya nini? Heri nilale kwa kitanda yangu na mtoto wangu yenye ni safi kuliko niende nikakufia kwa hospitali.
Mwenyekiti wa bodi ya shirika la Amnesty International Rene Ngamau anasema changamoto hizi huenda zinatokana na ukosefu wa hospitali za kutosha nchini na pia ukosefu wa vifaa vya kuwahudumia kina mama wajawazito.
Wakati ambapo hizo hospitali ziko mbali sana, ama madaktari hawapo, ama nurses pia hawapatikani, ama wapo lakini hawana equipment ya kutosha, hiyo ni shida. Maanake kujifungua huwezi ambiwa uende urudi kesho. Wakati ukifika umefika. Ukiwa na complication, hiyo complication huwezi ambiwa uende urudi kesho, inatakana uhudumiwe wakati huo. As long as tutakubali ya kwamba Kenya tutakuwa na corruption in healthcare, ni lazima tukubali ya kwamba kina mama na watoto wataendelea kufa. Swali ni tutakubali mpaka lini?
Ni makala maalum kuhusu huduma ya kina mama kujifungua bila malipo katika hospitali za umma nchini Kenya. Jina langu ni Felix Asoha.